Jina langu naitwa Pastor Ezekiel Jafari Mfumakule wa Chuma. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, lakini Mungu amenipa wito kutumika katika mkoa wa Geita. Geita sehemu moja wanapaita Busesele au maarufu sana Katoro. Niko hapo katika kanisa la The Christian Gospel Church of Tanzania CGCT. Nipo chini ya Askofu Gervas Baragomwa ambaye yupo Kigoma, maeneo moja wanapaita Kasulu. Yes.
Yeah, una muda gani kwenye huduma ya uchungaji?
Huu ni mwaka wa tatu.
Watatu. Sasa kabla hujaanza utumishi, kabla hujaanza huduma ya uchungaji, unafanya kazi gani?
Kazi yangu ya kimwili ilikuwa ni kazi ya ufundi.
Ufundi nini?
Ufundi kujenga, ufundi spika.
Yeah, so kipindi umeanza kazi ya utumishi wa Mungu, uchungaji, ufundi ulifika unasimamisha au uliendelea?
Ukiwa unafanya kazi ya Mungu pia hata kazi ya kimwili unafanya.
Lakini kuna wachungaji wengi tunaona wanategemea sana kanisa. Muda wao mwingi unakuwa ni muda wa kanisani, maombi, mambo ya kujishughulisha na kazi za huku na kule wanakuwa hawafanyi, wanakuwa wanategemea kanisa, labda wategemeze kwa mavazi, vyakula. Unaizungumziaje hilo?
Mimi nadhani hilo ni kutokana na wito. Kila mmoja na wito jinsi ambavyo alivyoitwa. Kuna mtu ambavyo Mungu anamuita anamkataza kazi ya kimwili. Lakini kuna mwingine mtu anaitwa lakini pia kazi ya kimwili anafanya. Ndio maana hata biashara anafanya. Kwa kila mmoja ana namna ambavyo anaitwa.
Yeah, we ulijuaje kama una wito wa uchungaji?
Mungu alisema na mimi kwa njia ya ndoto na akinionyesha kuwa anafanya kazi ya Mungu. Baada ya hapo nilimpelekea babangu wa kiroho hiyo ndoto, akanipa fafanuzi, akasema Mungu ameweka wito ndani mwako. Na ni ukweli, wakati wito ulipokuwa uko ndani mwangu, nilianza kuona mambo mengi sana juu ya kazi ya Mungu. Nikaanza kuona kwanza wivu mkubwa watu wanavyoteseka duniani, jinsi ambavyo vijana, mabinti na watu kadha wa kadha wanateswa na dhambi. Walipokuwa wakiteswa na dhambi, napata msukumo mkubwa sana jinsi gani watu wanateswa na dhambi, jinsi gani watu wanateswa na vifungo. Lakini pia wakati inaendelea hiyo hali, nikasikia msukumo mkubwa sana, nikawa nabeba mzigo wa kuwaombea. Nilipokuwa ninazidi kuwaombea, ndipo Mungu akasema na mimi kwa habari ya kuchunga, kwa habari ya kuchunga. Na aliposema mimi kwa habari ya kuchunga, nilikataa kwa sababu muda mwingi nilijiona kana kwamba bado mtoto mdogo.
Kipindi unaanzisha kanisa, watu walikuchukuliaje? Jamii ilikuchukuliaje?
Mitazamo katika jamii iko aina nyingi. Kuna mtazamo wa kawaida, lakini pia kuna mtazamo wa ndani. Mtazamo wa kawaida ni watu wale ambao mioyo yao wapo katika hali ya kutazama kimwili. Lakini mtazamo mwingine wa ndani ni ile hali ya watu wanatazama, je, yale unayoyasema, yale unayoyazungumza na maisha yako yanatokana na Mungu? Na wanaangalia wito wako ni nini. Na kama umeitwa kuchunga, baada ya kuchunga, je, Mungu anakutumieje? Watakapoona jinsi ambavyo Mungu anakutumia, hapo ndipo wataamini ya kwamba huyu mtu ameitwa, hata kama akiwa ni mdogo. Lakini kama hakuna namna yote ambavyo inaonekana, watu watachukua ile hali ya kawaida amu ya kwanza ya kusema kwamba huyu mtu hajaitwa, labda amejiita. Lakini bado unapokuwa Mungu anaonekana katika kazi yako, pia watu wataamini hata kama ukiwa na umri mdogo kama wangu. Nipende kuwatia moyo na watu wengine katika swala ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mwanadamu. Kazi ya Mungu inajitegemea. Na ni kweli kuna changamoto nyingi. Mpenzi mtazamaji unayenitazama, kazi ya Mungu ina changamoto. Na changamoto hizo anazimaliza Mungu mwenyewe. Kwa sababu kazi ya Mungu unapokuwa umeitwa, haufanyi yale ya kwako.
Unayafanya yale ambayo aliyokuita amekuagiza. Kwa changamoto inapokuja utampelekea yule bosi wako. Tunaona makampuni mengi au taasisi nyingi huwa kuna wafanyakazi. Wafanyakazi kuna mabosi. Kwa hiyo changamoto inapokuwa imetokea kwa mfanyakazi, mfanyakazi yule anaibeba anaipeleka kwa bosi wake. Kwa hiyo changamoto za huduma zipo nyingi. Mimi binafsi katika wito wangu nimekutana na changamoto nyingi sana, hasa za huduma. Na hizi changamoto kila mchungaji, kuna wengine wamekutana nazo, watumishi wa Mungu mbalimbali, maaskofu, manabii, watume, wainjilisti pia na walimu wanakutana nazo. Kila mmoja katika wito ana changamoto yake, ingawa kuna zingine zinaweza zikafanana. Mimi changamoto nilizokutana nazo, kwanza moja ni changamoto ya udini, lakini pia changamoto ya pili ya ukabila, lakini pia changamoto ya tatu ya madhabahu za giza. Unapokuwa unafanya kazi ya Mungu, hususan unafanya kazi ya Mungu kupambana na ulimwengu wa roho, sio katika macho ya nyama. Kwa hiyo macho ya nyama watu watakuona, watakushambulia, watakudhihaki na watakusema vibaya kutokana na muonekano, eza uchumi, kutokana pia na namna vile ambavyo unavyo focus katika kazi ya Mungu. Lakini pia katika hali ya kiroho unapambana na mambo mengi ambayo unayaona, mambo mengi ambayo hujawahi kuyaona. Ile inakuwa ni changamoto, kisasi cha kuzimu. Kwa sababu katika kazi ya Mungu changamoto kubwa ni katika ulimwengu wa roho. Unapoweza kutoboa katika ulimwengu wa roho, ndipo utakapoanza kuona mafanikio katika macho ya nyama. Kwa katika ulimwengu wa roho, unapofeli katika ulimwengu wa roho na katika macho ya nyama lazima utafeli. Ni ukweli tunafanya kazi ya Mungu katika wakati mgumu sana. Mgumu kwa sababu ni kizazi kilichochukua namna ya utandawazi. Kuwatoa katika hali ya utandawazi wa kidunia uwapeleke kiroho ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa kubwa sana. Aheri hata changamoto ya mambo mengine, ila hichi kizazi cha leo, kizazi ambacho kinamhitaji Yesu na kinahitaji neno la kweli, kinahitaji uzungumze ukweli. Ila ingawa kizazi cha leo kinataka ile uongo uongo, labda udanganyifu, mambo ambayo ya ukijana ukijana. Sasa unapotaka kuisemea kweli ya Mungu unaenda kinyume na wao. Unapoenda kinyume na wao wanakuchukulia kwamba wewe ni zilipendwa za zamani. Sasa wakishaingiza hilo swala kwamba wewe zilipendwa, hiyo ni changamoto. Kuwatoa kwenye zilipendwa uwalete kwenye ukisasa ni changamoto. Na wewe hutokubali uingie ukisasa wakati unazungumzia halisia ya Mungu. Unapozungumzia halisia ya Mungu, lazima ukisasa unaweka pembeni. Yaani mambo ya kisasa unaweka pembeni. Maana mambo ya kisasa yamebebwa na utandawazi. Na utandawazi unaenda kupoteza neno la Mungu la kweli. Utandawazi unaenda kupoteza uhalisia wa neno la Mungu. Ingawa watu wengi wanakwambia tunaenda na kisasa, ukisasa huu umepelekea watu wengi kuporomosha maadili, maadili ya kiroho, maadili ya kijamii, maadili ya nchi. Tunapozungumzia maadili, yako maadili ya kiroho na maadili ya nchi. Leo tumekuwa na kizazi ambacho kinafata utandawazi ambao unatoa uhalisia wa Ukristo, unaleta uduniani kanisani. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, changamoto ambayo ni kubwa sana, ambao kila kanisa ukipita, kila mchungaji analia na hicho, anamlilia Mungu jinsi gani kanisa litakaa katika imani ya kweli, itakaa katika mafundisho ya kweli.